Habari ndugu mtazamaji. Leo nimekuja kuonyesheni maajabu yaliyonitokea mimi Bwana Jua Kali. Kwa majina kamili naitwa Bwana Jabiri, jina langu kubwa ni maarufu Jua Kali. Leo nimekuja kwa mzee Mgonja, ni dokta wa dawa za asili, ni uhakika na dawa zake, hakuna ubabaifu wa aina yoyote ile. Anatoa dawa nzuri na ameshanitibia vizuri, na ambaye mimi nimepona, sikuamini. Nilikuwa nasumbuliwa na bawasiri, amenipa dawa mzee huyu, nimetibiwa na nimepona vizuri kabisa, na siumwi tena ugonjwa wa bawasiri. Nimeamua bora na mimi, ndugu watazamaji, niwaletee moja kwa moja huyu mzee mumuone na muone hizi dawa zinapatikana hapa kwa huyu mzee. Sawa ndugu zanguni, kuna dawa nyingi sana na anaweza kuelezea yeye mwenyewe mzee huyu kila dawa kazi yake na zinapatikanaje na jinsi gani ya kumfikia mzee huyu. Ni hapa maeneo ya Festini, Dar es Salaam. Wale wanaishi Dar es Salaam, anapatikana mzee ni Festini, anaitwa Dr. Mgonja Mdee. Ni mzee tu kama mnavyomuona hapo, ni mzee mzuri kabisa na toa tiba nzuri, hana tatizo lolote. Magonjwa mengi nilikuwa nasumbuliwa, lakini baada ya kuja kuona hapa na nilio ugonjwa wa bawasiri nimepona, najua nitapata tiba zingine nzuri kabisa kupitia huyu mzee. Mzee, na unaweza ukawaelekeza ndugu watazamaji dawa zinazopatikana hapa na magonjwa gani ambayo unaweza kuwatibia ambao wakapona kabisa na usumbuliwa na magonjwa sugu yale.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Mgonja Mdee maarufu katika ukoo wangu. Mimi nimeanza shughuli hizi mwaka 2004 mpaka leo nafanya kazi hizi, na namshukuru Mungu, yeye ndiye aliyenijalia. Najua dawa hii na hii nikimpa mtu hii inamsaidia. Maradhi makubwa ambayo ishawaponyesha wengi, hasa hasa ugonjwa wa bawasiri, ishaponyesha vidonda vya tumbo, ishaponyesha wengi ambao walikuwa na matatizo ya vidonda vya tumbo, hasa vile vya chronic kabisa vile, na matatizo mengine kama ngiri, wanawake kutokuwa na kutopata ujauzito, wanawake kusumbuliwa na tumbo lile la chango, na dawa nyingi tu ambazo natumia nawapa. Na mara nyingi kuna wanawake wanasumbuliwa sana na maumivu wakati wa tendo la ndoa, pia nimewapatia dawa zile zinawasaidia. Na tukiacha huko, pia kwa upande wa wanaume, wapo wanaume wengi ambao wana matatizo ya kutokidhi haja katika ndoa zao kiasi kwamba zinakuwa zinatetereka. Nashukuru na dawa nyingi tu ambazo nazitumia kuwapa, na dawa zile zinawasaidia. Na wale wenye pumu pia dawa za pumu nimewapa na zinawasaidia, na dawa zipo nazo mwenyewe hapa, zipo ambazo naagiza nje, zipo ambazo natengeneza mwenyewe na nawatibia watu. Sijapata malalamiko, kila unayempa dawa anakuletea mtu mwingine, na yule mtu akiletwa naye analeta mtu mwingine. Kwa ujumla dawa zangu ni nyingi ambazo ninazitengeneza mimi mwenyewe na natumia kumpa mteja anapokuja aelekenieleza tatizo lake, nampa dawa ambayo itamsaidia, na kama haikumsaidia na dawa ya kumbadilishia mbadala kwamba hebu nenda katumie hii. Na hakuna mtu ambaye nimempa dawa akawa ameniambia kwamba labda hilo tatizo halikuondoka. Namshukuru Mungu kwa hilo kwamba matatizo mengi nikimpa mtu dawa kwa uwezo wa Mungu lile tatizo linaondoka. Kwa mfano ugonjwa huu wa bawasiri, kwa wenye kushuhudia hususan upande wa Zanzibar, wengi wamevuka maji na tatizo hilo nimelitibia sana. Tuachie hilo, watu ambao wanasumbuliwa na pumu, wanaosumbuliwa na bawasiri, wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Kija ukiniambia bwana, mimi ninasumbuliwa na tatizo hili, basi najua nikupe dawa gani na dawa hiyo itakusaidia.
Na pia kuna wale ndugu zangu ambao wanakuwa makazini kwao hawaelewani na matajiri zao. Nashukuru kwa uwezo wa Mungu naweza nikampa dawa, nikamwambia nenda kaoge hii, nikampa mafuta nenda kapake haya, na lile tatizo likaondoka. Baada ya siku 3 akwambia basi bwana, mimi nashukuru, mimi na tajiri yangu hatuna ugomvi, na kushukuru. Mimi namwambia mshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyetenda hiyo. Mimi kazi yangu ni kutoa tu, lakini mimi namuomba Mungu kwamba mfanikishe huyu. Najua hii dawa itakusaidia, lakini bila kumwomba Mungu ile dawa inaweza isikusaidie. Kwa hiyo dawa nyingi huwa nazitoa kwa mara hiyo. Nazo dawa aina nyingi tu ya maradhi, watu ambao wamekuja upande wa paralyze, wale wenye kupigwa na stoko, kupigwa na mdudu, dawa za kuwatengenezea mimi nazo. Isitoshe mtu kaanguka kwa ugonjwa wa ngiri, hata kaanguka sasa hivi hapo nje, na dawa ya kumpa muda huo huo, akaitumia muda huo huo na akainuka akaendelea na safari yake. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba dawa ninazo nyingi tu, na dawa nyingi tu ambayo kila mwanadamu ana matatizo yake, lakini akifika kwangu itakuwa suluhisho la matatizo yake. Sijisifu, lakini nasema kwamba akija kwangu inakuwa ni suluhisho la matatizo yake, kwa sababu mara nyingi watu wanakwenda sehemu wanapewa dawa wanatumia muda mrefu hawapati mafanikio, lakini mimi kwa imani yangu nikimpa mtu dawa huwa akija ananipa mafanikio kwamba amepata. Kwanza namtanguliza Mungu mbele, mbali ya kuwa najua mti huu unatibu hiki unatibu hiki, lakini pasipo Mungu kukubali ule mti hauwezi ukatibu. Lakini nashukuru kwa ajili namtanguliza Mungu kwa sababu yeye ndiyo mganga mkuu zaidi yetu sisi.
Naam.
Sisi ni jitihada tu, lakini na dawa nyingi. Kuna wale watu ambao wanapatwa na madegedege, huwa anatoa dawa. Mtu anakuwa usiku halali, wale watoto wanaoweseka, anatoa dawa. Kuna dawa ambayo mtoto kazaliwa leo, siku ya pili kawa anajinyonga, na dawa nampa siku 3 tu, mtoto mdogo wa siku 3 namsaidia ile dawa. Na magonjwa mbalimbali, mtu anakuja anakuambia bwana, mimi miguu yangu inawaka moto, basi huwa na mafuta ambayo nampatia, anaenda anachua tu na ile tatizo linafanya nini, linaondoka. Kwa ujumla matatizo mengi ambayo mimi ninaweza kuyasolve katika dawa zangu hizi za mitishamba nilizokuwa nazo, dawa za mafuta ya kupaka, nayo maji pia ambayo ni maji tunaita maji ya dua, pia ni dawa nampa mtu kama mtu shamba lake. Kuna watu wanasema kwamba ni kilima anavuna mwenzake, nampa dawa anaweza anaweka kwenye shamba lake, basi mavuno yale yanakuwa ni kwake tu, hayaendi sehemu nyingine. Kuna watu wengine wanakuambia mimi nikiuza, nikifanya biashara hela sioni, basi nampa dawa tu, namwambia nenda kaweke dawa hii, kwa uwezo wa Mungu basi mambo yanatulia, kama ni hela zake anaziona. Mtu anakuambia bwana, mimi natafuta kazi sipati kazi, nitamuelekeza kwamba njoo uchukue dawa ukatumie hivi hivi, halafu nenda kwa uwezo wa Mungu, nenda ukatafute kazi. Ndani ya siku 3 alhamdulillah anapata kazi. Kwa hiyo nashukuru kwamba dawa ninazozitumia ni dawa zenyewe, sichukui dawa ambayo imechanganywa. Kama ni mti, ni mti wenyewe uliotoka porini, hauchanganywi na dawa nyingine. Kwa mfano dawa za ngiri ninazotumia, nikikupa dawa ya ngiri hapa ni tofauti na dawa nyingine utachukua kwenye maduka mengine, iko tofauti kabisa, kwa sababu dawa ya ngiri mimi nachukua karibu miti 7 inatengenezwa pamoja na isaga. Kwa hiyo unapokunywa mara moja tu ile tatizo limeondoka. Hata kama mtu kakamatwa na ile ngiri, kabanwa, kapindwa, ninampa anatumia ile dawa na dawa ya maji nampa, namwambia shushia hiyo uliyokula, muda huo huo atasimama. Lakini sisifu dawa yangu kwamba imemsimamisha, namsifu Mungu kwamba ametenda lile ambalo mimi nimelifanya. Kwa kila jambo mimi huwa namtegemea Mwenyezi Mungu. Na dawa za aina mbalimbali, watu wengine wanakuja kuambia nyumbani kwangu kilala mapaka hayaishi, nitampa dawa, nitamwambia nenda kafanye hivi, ukafanye hivi hivi hivi, mambo yote yananyoka.
Kuna mwingine anakuambia na kitu ambacho kinanisumbua katika mwili wangu, basi huwa kuna dawa ambazo nampa, anafanya nini? Anatumia na anapata mafanikio.
Mishumaa vyekundu.
Imeisha.
Naam. Kwa sababu kwa mfano dawa ya bawasiri,
Ndio.
mgonjwa anaweza kutumia ndani ya siku ngapi na akawa yuko sahihi, amepona?
Dawa ya bawasiri huwa nampa siku 7. Ndani ya siku 3 atapona, lakini kawaida yangu atumie siku 7.
Siku 7.
Siku 7.
Okay, sawa. Kuna kitu
Ndani ya siku 3 akitumia ile dawa atapata mafanikio. Kama alikuwa hawezi kukaa hata kwenye gari hata kwenye kiti, ndani ya siku 3 atakaa na hata kuendesha gari atakuwa anaendesha. Lakini kawaida yangu atumie ndani ya siku 7.
Sawa. Kuna jambo umelizungumzia kuhusu swala la wafanyabiashara.
Sahihi.
Wale wafanyabiashara umesema kwamba anaweza wale wanalalamika kwamba pesa zao wanachukuliwa kwa mazingira ambayo yasiyofahamika. Hii mafanikio yake anaweza kayaona au hiyo dawa anaweza kuitumia kwa muda gani?
Dawa ile ni kitu namtengenezea, si hela unakuwa haoni. Kama kwenye draw zake, kwenye draw yake kuna dawa namtengenezea, huwa anaiweka kwenye draw. Basi kadri anavyouza mauzo, hela zake ziko vile vile. Atakapoiweka hela yake iko vile vile.
Sawa. Je, ikatokea mtu akaenda kuichukua tena katika mazingira ambayo wameshazoea kuzichukua zile pesa, ni kitu gani kitatokea?
Kwanza hawezi kuichukua. Hawezi kuichukua kwa sababu hafiki. Kwanza atakapokuja yule mwenye mazingira, akija tu eneo la biashara ile, anajua tu kwamba hapa huwa anaona kitu kama giza. Hajaribu kwa sababu yeye pia ni muoga kwamba naweza nikajaribu hapa likatokea la kutokea. Kwa hiyo lazima anaondoka.
Sawa. Okay, sawa. Je, wale wa mvuto wa biashara yani inaweza kuonekana baada ya muda gani kutoka na hiyo dawa utakayompatia? Kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa anafanya biashara, wateja hawapatikani kabisa. Je, yeye ili apate wateja wengi sana, ndani ya muda gani akitumia hiyo dawa anaweza akapata wateja wengi kama na vile anavyokuwa anahitaji yeye?
Dawa ile sio kama chumvi kwamba atakapopewa chumvi utaweka tu inakolea hapo.
Naam.
Dawa huwa tunampa yeye kama ni kwenye biashara yake aitumie ndani ya siku 7 au 5. Ndio ataanza kuyaona mafanikio. Ndani ya siku 2 3, siku ya 3 kwanza ataona kuona mabadiliko, ataanza kuona mabadiliko.
Naam.
Ataona wale wateja wake waliokuwa wamemkimbia zamani, anashangaa wanarudi. Ndio dalili ya kwanza. Sasa ni kwamba anapotumia pale ndio sasa wateja wale wanakuja.
Naam.
Wanakuja. Sasa anapata wateja wale wake waliomkimbia zamani, alafu anapata na wateja wao.
Kwa hiyo hii dawa ya biashara ni mafanikio yako kuona dawa imeanza kufanya kazi. Dalili kubwa ya kwanza ni kuona wateja wa zamani wakiwa wanarudi.
Utawaona wale wateja wako wa zamani kama una wateja waliokukimbia.
Okay, sawa. Pia kuna dawa ya ngili kwa kina baba na kina mama pia.
Ndio. Sahihi.
Hii ngili kwa wale wanaosumbuliwa na ngili ambazo inakuwa yani inasumbua kwenye kipindi cha baridi. Hii dawa hii mara nyingi sana wanasema inapatikana sana kijijini, na huku tuko Dar es Salaam na umesema unaziagiza kutoka vijijini huko porini. Inatumia muda gani kufika huku Dar es Salaam na kukaa? Na je, hizi dawa hazina muda wa kuexpire?
Hizi dawa za kuchimba hazina muda wa kuexpire. Dawa za kutengeneza hizi za mafuta zina muda.
Naam.
Lakini dawa hizi ambazo tunachimba mti shamba ni kama asali. Asali kadri unavyoiweka ndivyo inavyokuwa nzuri. Ukiona asali unaiweka inabadilika, basi hiyo asali sio. Kwa sababu kuna wataalamu wa kutengeneza asali asili. Wataalamu wa kutengeneza miwa ikachukuliwa ile ikatengenezwa, ikachukuliwa asali ikachanganywa ikarogwa, ikachukuliwa nyuki yale akawekwa. Na ukiletewa ukiangalia ni asali, lakini sio asali. Ile haikai muda. Itakaa muda utakuta inachacha. Kama umefunga kwenye chupa, basi ukifungua ile chupa lazima inatoka.
Naam.
Sasa dawa nyingine ambazo zimetengenezwa za mafuta zikishafika muda wake lazima ile ladha inaharibika. Lakini dawa ambayo imechimbwa chini ya ardhi ukaisaga, Ile ni dawa inakaa miaka 5 wala haiharibiki.
Okay, sawa.
Utaijua tu kwamba hii dawa ni ya muda mrefu, lakini inatumika na inasaidia.
Okay, sawa. Kuna ile moja ulizungumzia hapa kusema kwa wale wanababa wenye yaani wasiokuwa na uwezo wa kuhudumia ndoa yao vizuri. Kwa mfano kama sisi vijana vile kusema kwamba tunasimama kama hivi, lakini dakika za mwishoni kumbe kwingine hatuwezi kusimama. Hiyo inaweza ikachukua muda gani kwa dawa atakayempatia mgonjwa huyo hadi kuwa sawa?
Ile inategemea na mgonjwa. Kuna wagonjwa hususan vijana sasa hivi. Vijana sasa hivi wanakimbilia sana, kuna dawa inaitwa mkongo
Naam.
ambao wanachukua ile wanatumia kwa kuipaka. Ile dawa mkongo sio dawa, haifai. Ile dawa kama utaitumia halafu ikaenda ikakataa, ndio imekataa kabisa, kwa sababu ule mkongo unaua. Kuna dawa tunazotumia sisi ambayo ni miti original, tunaichimba, tunaijua huu ni mti. Kwanza ukiutafuna tu wewe ambao uko mzima huna matatizo, shughuli yake unaiona, si unajua hii ndio dawa, haina madhara hii dawa ambayo imetoka chini ya ardhi yetu, haina madhara yoyote. Unaitumia ile ndani ya siku 3 mafanikio unayapata. Ndani ya siku 3 mafanikio yake unafanya nini? Unayapata. Na vijana wengi tunawaambia waache kuwa kutumia dawa hizi za madukani za kuongeza nguvu. Kuna dawa zinauzwa dukani kama Viagra, Kamagera. Zile ni dawa ambazo wengi wanazitumia, lakini mwisho wake unakuwa ni mbaya, kwa sababu inafikia hatua sasa hawezi kushiriki mpaka atumie dawa. Naye amemchukua mtoto wa watu amemweka ndani, kakabidhiwa mtoto na wazazi wa watu. Wale wazazi wamemkabidhi mtoto yao, ule mtoto anakula, anapokula akishiba anahitaji apate nini? Alafu wewe mpaka ukanunue kama Viagra. Huoni kwamba unamtesa huyo? Kama unamtesa huyo, suluhisho uje upate dawa, uachane na zile dawa. Uje upate dawa ambayo ya asili, utatumia ile dawa. Ukishaitumia ikifanya kazi, ndio imefanya kazi, imekurudishia hali yako ambao uliipoteza mwenyewe kwa uzembe.
Sawa mzee. Sasa labda tunataka ndugu watazamaji wakitaka kukuhitaji wewe, yani wakikuhitaji kukupata wewe, wanakupata pataje?
Mimi kunipata, watanipata kwa namba zangu za simu ni 0715 81 61 82. Nazirudia 0715 81 61 82, au atapiga namba ya 0783 82 92 11. Hizo ndio namba zangu ambazo anaweza kunipata.
Labda ungerudia mara ya pili namba ya Airtel, mama umeitaja mara moja.
Namba ya Airtel ninairudia ni 0783 82 92 11.
Okay, sawa. Kwa hapa dukani kwako tulipokuwepo hapa tukiangalia tunaona kuna dawa nyingi sana zipo. Ni dawa gani ukiangalia ndogo kwa macho lakini ina kazi kubwa sana katika mwili wa mwanadamu?
Dawa ndogo sana ambayo ukiangalia
Kwa hapa tukiziangalia, labda ukatuonyesha na wewe tukapata kuifahamu ni dawa gani. Ukiangalia ni ndogo.
dawa ndogo utaiona ni dawa ndogo sana, lakini ina kazi kubwa sana. Mfano dawa hii hapa ni dawa ndogo sana hii na ni ya maji, lakini hii dawa ni dawa kubwa sana.
Naam. Naam.
Hii inatibia UTI sugu. Hii dawa unaweza ukatibu mwenye kuumwa na tumbo, inaweza ikamtibia mwenye tumbo lile la kuhara ikakata.
Naam.
Dawa hii. Hii dawa inaweza kumtibia yule mwenye ule ugonjwa ambao unaitwa, ambao kama unaanza ule ugonjwa ule wa tezi dume, kama unaanza, dawa hii huwa inasaidia. Dawa hii inatibia UTI na inasafisha mkojo. Kwa hiyo ni dawa ndogo lakini ina kazi kubwa sana.
Naam.
Kwa mfano dawa kama hii, ukikiona hiki ni kidawa kidogo sana, lakini ni dawa ambayo hii mtu anaumwa na kichwa upande, umtilie kwenye vimaji vya moto anywe.
Naam. Sawa.
Hii ni dawa ndogo sana. Mtu ana mafua, mtilie tu kwenye nanii, halafu ule moshi umpige kwenye pua. Ni dawa hii. Ni dawa moja kubwa sana na ina maajabu makubwa sana. Ni dawa ambayo inasaidia sana, na dawa hii huwa tunaitumia sana hata kwa wale ambao wanawaka moto kwenye nyayo za miguu. Huwa tunachukua hii, tunachukua kuna mafuta tunachanganya na dawa hii, tukiambatanisha na mwenzake huyu. Hii na ile ni dawa mbili tofauti. Kwa hiyo tukichanganya hizi dawa, mtu anasema sijui miguuni nawaka moto nini, tutachukua tu na mafuta tu kidogo ya zaituni ambayo tumeyasomea, halafu tukamtia ile tatizo sawa wake sawa.
Dawa ya kuna ugonjwa hapa ambao unasumbua sana. Bawasiri. Umesema kuna watu wanatoka Zanzibar wanakuja huku Tanzania bara.
Wanakuja ugonjwa wa bawasiri una dawa aina mbili. Tunayo dawa hii ambayo inakwenda mwenzake ni huyu.
Naam.
Hizi dawa ambazo zinatibia ugonjwa wa bawasiri. Hii ni dozi ambao anapaka, hii anakunywa, hii anapaka. Pia tunao dawa nyingine ambayo inatumika kwenye bawasiri ambayo taonyesha mfano moja.
Naam.
Hii ni dawa ya kupaka, lakini kuna mfano wake ambayo ni ya kunywa. Lakini hii zinatembea dawa nne kwa bawasiri. Hizi zinatembea nne ambazo ndizo nilizotumia kwa watu wa Zanzibar wengi ambao wamekuja huku. Kama hii tunatumia kwa kupaka, halafu ipo nyingine ya kunywa. Halafu mbali na ya kunywa huwa tunatoa kuna dawa nyingine ambayo tunajifukiza ile kidonda wakati wa kulala, halafu tunatumia dawa ya kupaka. Ile ya kujifukiza inakuwa kuna kitu kama kigunia hivi unaweka dawa, alafu kile gunia unaweka dawa juu ya mkaa la moto, anajifukiza. Ndio dawa hii ambayo nimeitumia sana kwa Wazanzibari. Lakini kwa watu wa hapa mmetumia dawa niliyoonyesha mwanzo, nayo inaonyesha maajabu makubwa. Sawa.
Je, wale wanaosema kwamba wenye nuksi, kwa mfano wenye nuksi, wenye mikosi, ehe.
Wale wenye kosi huwa mara nyingi tunatumia, kama mtu ana nuksi, huwa na tunatumia kumpa dawa hii.
No.
Tunampa dawa hii pamoja na dawa ya kuoga ambayo ni dawa ya kutoa nuksi. Hii hapa.
Hiyo.
Hii hapa.
Alafu naona hapo kutoa nuksi.
Kwa hiyo atakapotumia hii, tunakuja tena tunampa dawa hii hapa.
Naam.
Si ashaoga ashatoa nuksi zake, tunampa dawa hii hapa, ambayo dawa hii tunapatia na mafuta aina hii, aina hii kwa ajili ya mvuto. Nampatia dawa ya kuchoma, nampatia na mafuta, ambapo akitoka asubuhi anapaka mafuta yake usoni na mikononi, anaenda kazini. Ndani ya siku 3-4 atakuja kutabasamu kwa na kwa wale ambao wamekula vitu ambavyo sivyo, kama sumusumu, huwa tunawapa dawa hizi. Hii ni dawa ambayo maandishi yake haya ni tofauti na dawa. Haya maandishi ni tofauti na dawa. Hii dawa yanaitwa makata, makata ya tiba. Kuna makata makata tu, lakini haya ni ya tiba. Hii mtu kama kalishwa kitu, kala kitu, anakuambia nimekula nyama na nimeamka asubuhi zile nyama zinanuka mdomoni na ninatapika kweli, basi kuwatumia dawa. Dawa ziko nyingi sana, dawa ambazo tunazitumia, tunazo dawa nyingi sana. Mathalan, mtoto aliyezaliwa leo na tumbo kubwa linatoboa, Hii huwa tunampa dawa hii. Ni dawa ambayo mtoto mwenyewe anawapa mtoto ni siku 2, kuanzia siku 2 mpaka miaka 5 tumia dawa hii matatizo yale.
Okay, sawa. Jamani, ndugu watazamaji, kama mnavyoona tumetoka kwa mzee wetu mzee Mgonja, labda tuseme tutaendelea siku nyingine kuzifahamu dawa zingine. Naona leo muda unatupa mkono, tuseme tu asanteni sana, na kwa mawasiliano ya mzee alishataja hapo namba zake, labda tena nizirudie mimi mwenyewe. Namba zake za simu za huyo mzee ni 0715 81 61 82. Pia kama mtahitaji namba za sisi wenyewe wenye chaneli yetu hii chini hapo YouTube utaziona namba zinapita, au nikutajieni zingine ni 0756 22 22 62. Msikose kusubscribe channel yetu ya YouTube Jua Kali Media TZ. Jamani, karibuni sana na asanteni sana.